Na wakifanya masiala, nimewambia njooni, nitafuteni, njooni hapa tukae chini tuzungumze, mimi na nyinyi tufanye nini kuinusuru Yanga, vinginevyo Yanga itakuwa inabeba mzigo juu katika ligi ya makundi.
Nyinyi na nyinyi. Yaani itakuwa chini alafu inabeba timu tatu.
Chini tatu zilizokuwa juu. Mimi nakueleza.
Kwa utamaliza mkiani.
Ndio na mimi nakwambia, sababu watasema naweza kuambia bwana MZEE Magoma tuachie timu yetu, utamjua kama Yanga.
Huwezi kumjua.
Lakini Yanga hawezi kuambia MZEE Magoma tuachie timu yetu bwana. Sio bwana. Au inawezekana ikawa ndo Yanga wenyewe, lakini Yanga ambao wasiojua mpira, tuachie timu yetu.
Yanga oya oya.
Tuachie tu. Okay, timu yenu hiyo hapo, lakini majengo sikupeni. Majengo yatakuwa mali yangu. Na yalinda majengo.
Timu ushawapa.
Timu ya si mechi ya tatu hii.
Wanaangalia.
Si muda mrefu kwamba timu yenu hiyo mtaweza, lakini wanajibu katika matendo tutaweza. Ah, sawa, hiyo hapo timu.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma. Bwana mzee Magoma. Mzee Magoma, mbona watu kuna kitu gani mzee Magoma umewafanyia Young Africans?
Kwanza siwezi kusema maneno mengi. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu bwana.
Mshukuru Mungu. Mzee Magoma, kwanza habari yako?
Salama bwana, kwema.
Shida yani nijue hapa hali iliyokuwepo ni hali ni mbaya.
Usiwe na hali mbaya hiyo, usimsahau Mungu. Hayo mambo ya kawaida tu, kufungwa mambo ya kawaida.
Watu wamenituma, wameniambia, wamenitumia email, bwana mtafute Magoma popote pale alipo. Atuambie kama kuna anataka, kuna hela anataka tumpe, au kama kuna kitu tumemkosea tusamee. Kwa mujibu wa mashabiki watakaje nyumbani kwako waje wakuombe msamaha.
Sidhani kama liko hivyo au lishafikia hivyo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, kipato na mafanikio yetu tuliokuwa nayo.
Sawa sawa.
Maanake mafanikio, ukishapata afya njema, mafanikio yanakuja katika utafutaji.
Sawa sawa.
Ushaelewa bwana?
Ndio.
Hii kufungwa ni moja ya mafanikio yetu vile vile.
Mzee Magoma. Watu mbona wanalia sasa kama mafanikio ya watu wanalia sasa?
Mafanikio yako aina mbili. Yote mafanikio, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kakupa pumzi. Kuna kukosa na kupata.
Kwa upande wako wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ukikosa, utamwambia Mungu kwa nini umenionea?
Wewe
Haiwezekani, unaamka tena kesho unahangaika tena. Kwa hiyo sisi kama tumepoteza jana, tunyanyuke, tukae chini tujiulize tumepotelea wapi?
kwa upande wako wewe Yanga kupotea vile goli mbili kwa wewe ni mafanikio.
Kwetu nasema
Sasa kuna wengine hawakubali, wewe binafsi unaona ni mafanikio.
ni mafanikio yetu. Kwa sababu kile ambacho tulichokipanda ndicho ambacho uwezi wewe ukapanda tembele ukasema kwamba hapa utambe dodo. Hakuna. Utapata ile tembele, ushaelewa?
Mzee Magoma, tangu kabla ya wewe kuja kuibuka mjini hapa kutikisa nchi, mambo ya Young Africans yalikuwa yanaenda shwari. Shwari kabisa. Unakubaliana na hilo kwanza?
Nakubaliana nalo. Na mimi mwenyewe nilikuwa shwari vile vile.
Unakubaliana nalo? Baada ya wewe kuja tu kwenye club Young Africans ukaibuka pale, mambo yakaanza kuwa tofauti.
Okay, sio baada ya kuja. Mimi ndo Yanga mwenyewe. Sikuja. Yaani yale mafanikio tunakuwa nayo yale, tuko pamoja. Na mimi nimo. Sio bwana? Sasa mimi ndo Yanga mwenyewe. Haya kuibuka sio kama nimeibua mimi. Wewe mwenyewe unajua, nyinyi ndo waandishi wa habari.
Umeibua wenyewe.
Nyinyi ndo waandishi wa habari. Wale kwenda watoto wadogo, wale kwa mawachukua ndo kwenda kuibua. Haloibua sakata ile Ally Kamwe na Patrick Simon. Ndio waloibua hilo. Na mimi nishaweza muda mwingi sana, hao watoto sio Yanga. Juzi namsikia Ally Kamwe kwamba tunakwenda kumfunga goli 5, captain wa timu na tutafunga goli 5 wale hata wakifanya vipi. Kwa sababu wanashindwa kuelewa mpira huko hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mpira huko hivyo kama hivyo wanavyosema tu. Mpira una mambo yake. Kama kuna watu wanawaongopea kuna goli 5, 6, 4, kipindi hicho kishapita sasa hivi kwa Yanga.
Mzee Magoma, wewe ni mtu wa mapema kabisa kuona, ukasema, ukaniambia mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Kipindi kile mnashinda goli 1-1, ukaniambia Baraka kuna kitu hapa hakipo sawa. Mimi nikakuuliza kitu gani? Ukaniambia hii timu kuna sehemu kuna shida. Sasa ile shida inaonekana sasa hivi imeanza kuonekana. Mzee Magoma.
Ni kama ugonjwa. Unaweza ukawa na bahati tuka huko na mwanao nyumbani, lakini akiamka asubuhi kila ukimwangalia unamkuta mtoto na kuna mabadiliko fulani yanaonekana. Sasa mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, mtoto anaumwa. Lakini sasa mtoto kama ingekuwa wangu ningesema nimpeleke polisi, nimpeleke hospitali. Lakini sasa mtoto wa jirani, sasa kama mtoto wa jirani nashauri nini mimi?
Ndio.
Nashauri kwa jirani, bwana mtoto huyu mimi naona kama anaumwa huyu. Hebu mpelekeni pale mkamfanyie check up. Sio? Na ndivyo ilivyokuwa Yanga. Slow punch ilianza muda mrefu nawaeleza.
Kwa unaambiwa na timu hii haiko sawa.
Mnaweza fanyeni, hamuwezi nitafuteni. Sawa? Mimi ndo daktari wa Yanga.
Wewe ndio daktari.
Mimi ndo daktari. Sawa?
Na uliona leo mapema daktari.
Nimeliona mapema hilo.
Sema hapo huyu mgonjwa hali yake anapoelekea sio sehemu pazuri.
Mimi tutapumulia gesi hapa. Mshela bwana, na hii tumefikia sasa hivi kupumulia gesi. Na wakifanya masiala, Nimewambia njooni, nitafuteni.
Tumalize.
Tulimaliza ili tuinusuru klabu. Kuna mapungufu yapo kwenye timu. Timu ishakuwa slow puncher na mtu wa kutengeneza hilo hakuna ndani ya Yanga. Mimi nakwambia watu watajitokeza tu, mimi sijui na ida Yanga hivi, mimi na wote hao waongo. Sawa? Mimi nakuwa pia yule pale si engineer yule. Yule sasa hivi apige simu bwana, mzee Magoma njoo. Au mimi nakuja kwako. Sawa? Ruksa mimi namruhusu. Nakuja kwako, nataka tujue ili tulifanyie vipi. Sawa? Moja baada ya lingine hapa litatatuka. Unaja kwa sijui uwanja nende wapi nende wapi. Moja baada ya lingine litatatuka. Lakini kwa hii yale anayofanya jeuri, maana ni jeuri anayofanya yeye. Sawa? Ile klabu sasa naiona kama ni mali yake yeye peke yake. Au kile kikosi kilichokuwa kimemzunguka ndo mali yao. Unaona bwana? Kumbe ile mali ya watu wote. Mshakwenda huko mshangaika, ishakuwa hivyo. Watu wanaongopa ongopa, ishakuwa hivyo. Rudini hapa. Mimi nimekiona hiki kitu kiko hapa. Njooni hapa tukae chini tuzungumze.
Nyinyi na nyinyi.
Mimi na nyinyi tufanye nini kuinusuru Yanga? Vinginevyo Yanga itakuwa inabeba mzigo juu katika ligi ya makundi.
Yaani itakuwa chini alafu inabeba timu tatu.
Chini tatu zilizokuwa juu. Mimi nakueleza.
Kwa utamaliza mkiani.
Ndio na mimi nakwambia vinginevyo Yanga kama hivyo wanavyofanya na jeuri yake hii, jeuri inayofanyika pale au vile wanavyoongopeana, Yanga inaweza kabeba mzigo wa timu zote. Hii inaweza ikabeba. Unaelewa?
Uioni Yanga ikienda finali
Yanga ikienda finali, wala sioni Yanga kama inakwenda nusu.
wala kuna robo finali unaiona?
Wala hata robo mimi sioni kwa Yanga kwa sasa hivi. Yaani kuna giza nene.
Kupoteza goli 2 nyumbani Young Africans kwa miaka hivi karibuni ni ngoja yetu kutokea. Goli 2 kupoteza ni ugenini, washapoteza.
Tazama mfumo ambao uliochezwa ile mechi ya jana. Kwa mtu ambaye anajua mpira. Sawa? Na mtu ambaye anajua kupuliza upepo. Mechi ya Tabora jinsi ilivyochezwa ndio mechi iliyochezwa jana.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio mifumo iliyochezwa ile ile. Ile mechi ya Tabora ilivyochezwa na ndivyo iliyochezwa jana. Sawa, umetaka ukutaka, lakini ndio mifumo ile. Sasa ile mifumo sisi tunaijua. Sawa? Kama wanacheza 4-4-2 sisi tunajua kama tubadilishe vipi.
Ndio.
Sawa? Lakini sisi tumekaa pembeni kutokana na watu tu, mapenzi ya watu. Inawezekana ikawa watu wenyewe wanaandika katika mitandao labda wakawa wa Simba vile vile. Huwezi kujua. Kwa sababu watasema naweza kuambia bwana mzee Magoma tuachie timu yetu, utamjua kama Yanga.
Huwezi kumjua.
Lakini Yanga hawezi kuambia mzee Magoma tuachie timu yetu bwana. Sio bwana. Au inawezekana ikawa ndo Yanga wenyewe, lakini Yanga ambao wasiojua mpira, tuachie timu yetu.
Yanga oya oya.
Tuachie tu. Okay, timu yenu hiyo hapo, lakini majengo sikupeni. Majengo yatakuwa mali yangu. Na yalinda majengo.
Timu ushawapa.
Timu ya si mechi ya tatu hii.
Wanaangalia.
Si muda mrefu kwamba timu yenu hiyo mtaweza, lakini wanajibu katika mitandao tutaweza. Ah, sawa, hiyo hapo timu. Mechi ya kwanza tumeondoka, mechi ya pili tumeondoka. Ile mechi ya pili kuondoka mimi roho inaniuma, mimi Yanga.
Ya mechi ya pili.
Mechi ya pili mimi roho inaniuma, mimi Yanga.
Ile ya Tabora ile.
Tabora.
Ile mtoto mdogo
Mshele bwana, hawezi kutupiga yule goli tatu. Ndio tukae tulimalize hili kabla tujaingia katika kombe la Afrika.
wakawa bishi na wajaje.
Tumekuja tena tumechukua hizi mbili. Bado nakaribisha tena. Tuna nafasi hapa ya siku mbili tu.
Tuseme.
Ya kurekebisha ile. Ndani ya siku mbili siku tatu waje tukae. Wakae vikao vyao, wakae, lakini wakishakaa waje na hapa tukae
Tuzungumze.
tuzungumze. Nawaeleza viongozi wa Yanga. Sawa eh? Wanachama najua kwamba wanachama watakuwa hawana uwezo wa kutatua hili swala. Hili swala linatatuliwa na viongozi kwa sababu liko juu ya uwezo wao wanachama. Hili
Kwa hiyo wewe huoni shida kama ni kocha Ramovic?
kwa kocha, kwa sababu mimi nazungumza pande zote mbili. Huu upande ninaozungumzia mimi, huu upande ninaozungumzia mimi wa upepo, huku ndo kwenyewe haswa Yanga ndo napopotea. Sio bwana? Tukija katika yule yule kocha unamwona Ramovic, si yule yes kaondoka kule ndo timu yake inashinda. Na yule si hana uzoefu katika mashindano ya kombe la Afrika. Lakini sisi kama tungekuwa kazini, yule angeonekana kocha, stashahada yake angeipandisha cheo chake kuanzia Yanga Afrika hapa hapa, angeonekana bonge la kocha.
Kwa hiyo vijana wameshindwa timu.
Hawezi. Hawezi kukaa ukasema tunamfunga mtu goli 5, hawezi. Mimi nakueleza kabisa, hawezi. Maneno tu yale unazungumza.
Timu hiyo inatakiwa iendeshwe na wazee.
Wale Sudan tutafunga goli 5. Wewe Sudan unamfahamu kwanza Sudan? Nini maana kukufunga wewe nyumbani kwake? Nini maana kutoa draw na wewe? Sasa safari hata nafasi ya draw hukupata. Utakwenda kuzungumza nini kwake? Kama unakwenda hivi, maana Yanga iko uchi. Sawa?
Ipo wazi.
Ndio hivyo tuseme iko.
Inaingilika, inafungika.
Yani sasa hivi hakuna pazia la kuziba, Yanga iko sawa?
Mambo hadharani.
Mambo hadharani. Kila mtu anaona. Sasa ili kujistiri sisi pale tukae chini.
Kama club.
Kama klabu. Sawa? Hebu kwanza tufanye kabineti yetu. Pa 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 njooni. Tunakaa mzee Magoma tu wapi upo? Tuko niko sehemu fulani njooni. Tunakaa. Kwa sababu sisi wote Yanga hatuna nia mbaya Yanga.
Vijana.
Mimi hapa nilipo siwezi kukaa nikasema kwamba Magoma anaweza kaihujumu Yanga. Siwezi mimi kuihujumu Yanga. Mimi yani katika wale wazee wanaojua wa Yanga wale wote waliofariki, mimi ndio nilikuwa nao. Sawa, wametangulia mbele zake lakini wameniacha mimi. Kuna wameniachia mwenye Yanga.
Wamekuachia Yanga yako.
Visomo vingi yamini kulishana nini mimi nimekula.
Wazee waliokuwa wanaendesha timu.
Walikuwa wanalisha timu.
Lakini vijana
Ili Yanga isihujumiwe tulikuwa tunakula viapo pale. Sasa hivi mimi siwezi kuihujumu Yanga, ila mimi nitachomoa betri tu basi. Nakaa pembeni basi.
Mzee Magoma.
Ndo basi. Ndo madhara yangu mimi atakayokuwa ndo hayo.
Kwa Mzee Magoma beti limechomolewa.
Ni kukaa pembeni basi. Betri nimechomolewa. Nakaa pembeni na betri langu basi nimetulia. Vipi si hujumu ila kwa sababu nyinyi hamnitaki.
Endele. Nimechukua mali yangu nimeweka pembeni.
Unaona bwana? Kwa sababu nyinyi hamnitaki, kama mnitaki basi mimi nimekaa pembeni.
Kama yeye
Fanyeni hilo mnaloweza, pambaneni. Wanashindwa kupambana.
wanakupeleka mahakamani walipo.
Wewe sasa mimi nende mahakamani, wewe tunakudai kiasi fulani, makesi mnafungua. Kule natakiwa nilipe pesa, alafu huku nitoe nguvu zangu niichezeshe Yanga mpira. Wewe ulimuona wapi mtu namna hiyo? Wewe vipi? Yule mwenye mali yake wewe unampeleka mahakamani. Alafu mwenye mali yake unamwambia bwana nisaidie basi kupaka rangi ile jengo. Kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Sio bwana?
Ndio.
Ila nitafanya kwa sababu mimi mwenyewe ni Yanga.
Yanga
Mimi sijali wa makesi ni wala sijali. Kwa sababu kule najua hakimu mimi mwenyewe, mzee wa baraza mimi mwenyewe, sawa wakili mimi mwenyewe, wala yupo hakunitishi huko.
Hakukutisha.
Hakunitishi kabisa huko.
Shazoea kwenda mahakamani sana.
Nishazoea kwenda mahakamani, mimi nakwenda sana.
Hii kesi ya ngapi ya Young Africans?
Nyingi sana. Ndani nishawekwa nini, nishaburuzwa ndani polisi nini. Wala sina matatizo nayo.
Ndio.
Ushaelewa?
Mpaka kufika umri huu uogope. Miaka 67.
Mishale mingi mimi nimekwepa. Mishale mingi nimekwepa. Inakwenda sasa hii mpaka mwezi wa 12 68 naingia tena. Sawa?
Mtu akutishe.
Bado miwili kwenda 70. Sasa kuna mtu mimi kunitisha tena hapa? Au mimi utataka kuniambia bwana tutakuua, mimi naogopa kufa tena kipindi hiki. Hapa nilipo niko barabarani. Wakati wowote yani hapa niko stand na mizigo yangu. Wakati wote nikaondoka. Sasa unaogopa nini? Unataka kulinda dunia? Mungu kaumba watu binadamu nini? Hapa unapita tu, njia ya kupita tu. Hata leo ukimzuru mwenzako, wewe una pa kukimbilia, lazima nawe utaondoka tu.
Tuondoka. Swala la muda.
Swala la muda tu. Huyu katangulia, wewe unakuja baadaye. Basi.
Mzee Magoma, watu wanasema Simba wanacheza mechi zenu.
Au ndio hiyo, kwa maana timu iko wazi, kila mtu anaweza akaingia akafanya chochote akatoka, akafanya hiki akatoka, kwa sababu timu iko, umesema kwamba timu iko wazi. Kwa hiyo shutuma za kwamba Simba wanacheza mechi zenu hii imekaaje hii? Unaungana na Young Z.
Hii Young Z ndio anasema hivyo? Ah, Young Z mimi siwezi kuungana nao kwa sababu ashasema Z, nitaungana nao vipi bwana? Mimi nasema Yanga oya. Basi. Sawa.
Yanga hip hop.
Yanga oya au Yanga hip hop. Mimi nasema Simba lazima wacheze mechi zetu sisi.
Lazima wacheze.
Lazima wacheze.
Tangu miaka hiyo michezo
Mpaka sisi tupo pale. Yanga inafanya vizuri, tunashika kombe, tunakwenda katika finali ya kombe la Afrika, tunakuja robo finali na Mamelodi Sundowns. Kwani Simba walikuwa wacheze? Wanacheza, lakini walikuwa wanashindwa kwa sababu sisi tulikuwa tuna ngao ya kuzuia. Tunajua kwamba hapa mtani wa jadi lazima afurahikie haya. Si hapa tuwekeje, tuweke mstari hapa hapa X pa pa pale, mwekee kitambaa hapa, mwekee pale hapa, mwekee hapa, haingii ndani ya dimba.
Atoboi.
Kwenye dimba haingii. Hapa kuna watoto wa jandoni humu. Humu ndani kuna watoto wa jandoni. Hatakiwi mwanga kuingia humu ndani.
Kwa hiyo kucheza michezo yenu sio jambo jipya.
Sio jambo jipya hilo, wao naliona leo tu. Ila sasa tumetoa betri. Tumechomoa betri.
Umechukua mali yako muondoka nayo. Bwana, mimi kichwa cha kwangu nipeni, mimi nikae zangu pembeni, niwaachieni muendelee kupambana.
Pambaneni. Kama Simba anatia mkono, nanyi pambaneni, sasa tieni mkono vivyo. Kuna mnakataa kutia mkono?
Kumbe na nyinyi mshautiaga mkono kwenye mechi zao?
Semaje? Wao sio wanasema hivyo. Sisemi sisi tumetia, wao sio wanasema hivyo. Hata kama wanatia mkono, wao wanashindwaje kutia mkono? Si watie mkono na wao. Hey.
Ubaya ubwela.
Udugu mara, sio babwela. Udugu mara, ile babwela tena ushachukua. Mimi naambia udugu mara.
Udugu umara.
Hapa tena hakuna kujuana. Udugu mara maana yake hamna kujuana.
Udugu umeisha.
Udugu umekwisha huo. Sasa nyinyi mnataka udugu, udugu wa nini tena? Mimi kwamba njooni hapa tukae, wale tena sio ndugu zetu kipindi hiki. Na ukifanya masuala Simba sasa hivi atafika tu ambayo watakuja kushangaa Yanga.
Hatua kubwa sana.
Kubwa sana. Wao wanagombania wapate hatua hiyo waipate wao. Lakini sasa kwa jinsi walivyo wanavyofanya wao, hii kuwatenga watu wenye mali yao, kwenye klabu yao, hili ni tatizo. Watu wamekaa pembeni wanawaangalia, na ndio hao walikuwa wanacheza mpira kwa kutumia pesa zao mfukoni, kama ulivyojenga klabu ile, sio wamejenga kutumia pesa zao mfukoni.
Ndio.
Ehe, sio bwana. Na sasa hivi hata mpira kwa uchungu wa moyo watu walikuwa wanacheza mpira kutoa pesa zao mfukoni. Sasa leo wewe unawapeleka wale polisi, unawapeleka wale mahakamani, unawapeleka hapa, atatoaje mtu hela yake? Anaona hapa kuna uadui, hawa sio Yanga. Kwa sababu sisi Yanga tujaishi hivi kama wanavyofanya wao. Hawa sio Yanga. Sisi tunadaiana haki kihaki, na mtu yake ikiwa yake anakuja, mnakaa chini, bwana, hii yake kweli yako, lakini bwana hapa sasa hivi tuko hivi, tuko mnafanyaje? Mnamalizana. Sio bwana. Lakini kishatokea sijui huyu peleka polisi kasaini, huyu tunamdai kiasi fulani nini. Hao sio Yanga. Hao ni maadui. Maadui wa Yanga ni hawa, na maadui wa klabu ndio hao. Ndio inatokea sasa hivi. Sisi tumekaa pembeni sasa. Sisi tunacheza na mahakama, nye endelee na timu.
Pambane. Pambaneni.
Mapafu sasa yanatoka. Maji yamejaa. Sasa kila tukiangalia watu tunapigiwa simu saa 8 za usiku, saa 5, saa 8 za usiku, saa 5. Imekuwaje? Kwani mnafanya hivyo? Kwani mnafanya hivyo? Sasa sisi tufanyeje sasa? Kwa tutaka au hatutaki? Kama tutaki basi sisi ndio wenye mali yetu. Tukae pamoja.
Tuzungumze.
Tuzungumze. Hawataki. Sasa utakaa na mtu pamoja kila time unambembeleza, tukae pamoja, tukae pamoja, yeye hataki. Wewe unambembeleza? Achana naye. Si hataki? Ndio sisi tumekaa sasa. Sawa? Lakini bado tunatuma posti, bado tunazituma. Kama kweli nyinyi Yanga, we nyinyi viongozi, nyinyi ni Yanga. Na Yanga inakuumeni. Kama kweli ni Yanga, kama mmetumwa endeleeni kuwa hivyo. Lakini kama ni kweli nyinyi Yanga, Kama nyinyi Yanga, basi mnatakiwa lazima tukae pamoja. Kama kweli nyinyi Yanga mna uchungu nayo. Lakini kama mmepandikizwa hapo, Kama waliopandikizwa, ndani ya klabu yetu, mpaka watu mnawakuta katika makaunti yao milioni 400. Wanahujumu Yanga.
Nani na akaunti yake milioni 400.
Wewe acha tu. Sawa?
Nani tena akaunti yake na milioni 400 anayohujumu Yanga?
Sio masiala. Watu wamepiga pale hela, yani pale sasa hivi Yanga kuna jezi zile za Yanga. Yanga African original. Watu wanachapisha jezi zao wao wenyewe, alafu wanapeleka pale katika duka lile la Yanga. Na jezi zinauzwa.
Sawa bwana? Na inaonekana mtindo wa kwanza leo ni muda mrefu. Sababu watu washajenga na magorofa nayo.
Ah, mzee Magoma.
Kupitia chata ile ya Young Africans Sports Club iliyokuwa.
Pale pale klabuni.
Nakwambia hapo hapo klabuni. Duka unaliona liko wazi sasa hivi?
Tumepita pale juzi liko wazi.
Duka liko wazi. Kuna nani pa makuta wauza jezi wako pale?
Ah, hapo kuna fagia fagia imepita.
Wewe ingia basi hapo ndo nakagua vizuri.
Duka lime juzi tumeona wanauzia kwa nyuma kule.
Watu wamehujumu Yanga kimapato. Eh?
Tuliona wanauzia kwa nyuma kule.
Kwa nini wanauzia kwa nyuma? Wasiuzie kwa mbele. Duka si liko mbele. Kwa nini wanauzia kwa nyuma?
Msongamano wa watu.
Msongamano wa watu inabidi wauzie nyuma. Ah, sawa basi sio mbaya. Lakini ukweli kabisa kwamba mali zetu sisi zinadhulumiwa, Yanga ndio inanyonywa, na ndio maana mimi katika mabadiliko ya katiba nikawa nataka kwamba lazima Yanga iwe na mwenyekiti. Sio bwana? Mwenyekiti swala kama hili la jana, la juzi, la jezi, ndio mwenyekiti, ile ndio fani yake.